Naitwa Shaiba Abubakar Selemani. Chauma oe! Bwana mbunge, mimi na watoto 8 na wajukuu 4. Mimi mwanangu mmoja yani anaumwa. Nikawa sikuenda kumwandikisha shule. Nikaambiwa bwana, mtoto inabidi umpe haki zake za msingi, mpeleke shule, elimu ni bure. Sawa? Nikachukua nangu ti wajukuu zangu mpaka shule hiyo hapo hiyo. Ya hapo Liwiti hapo, hapo Kimanga hapo. Kimanga pale nikapeleka wale wajukuu zangu na wanangu. Nikawaandikisha. Tukaambiwa bwana, hapa ubwabwa bure. Ubwabwa una maharage na choroko bure. Unachangia tu 200 ya nini? Ya usafiri. Nikaambia sawa, waandikisheni wanangu, manake ubwabwa mimi napika kwa mwaka mara moja. Bwana we basi kilichoendelea pale bwana. Mwisho wa siku sasa hivi tunaambiwa ubwabwa shilingi 1000. Wakina mama, uongo kweli? Ubwabwa shilingi ngapi? 1000. Sasa fikiria watoto watano. Biashara yangu ndio hii mboga mboga. Biashara yangu ndio hii mboga mboga mama. Umesikia diwani, biashara yangu ndio hii mboga mboga. Sasa naweza kutoka kama mpaka Karakata nisiuze hata mboga moja. Mimi siku namwambia mwanangu nenda shule, mjukuu mama, mama siendi shule. Kwa nini? Mwalimu anatupiga. Kwa nini mama ubwabwa? Ubwabwa eh. Nikamwambia mwalimu, hali yangu ndio kama inauza mboga mboga. Nitoe shilingi 5000 watoto watano. Mtoto akirudi huko natakiwa ale. Sasa 5000 mimi sinapika familia nzima tukala. Mwalimu, nenda mwangalie ulivyojipodoa. Jamaa sasa nataka niwe mchafu. Hata nisipate mabebi huko barabarani. Angalia. Sijui nini, nini. Mwangalie, kaambia he. Jamani mwalimu wewe. Mwalimu wewe inakuwaje? Eti unasema eti una mume. Mume nini? Nikaambia mimi sina mume. Mume wangu mimi ni alikopo mlevi, ananipiga balaa. Kila nikiamka manundu. Nimevimba huku, nimevimba huku, ikabidi haka. Biashara yangu ndio mume wangu. Umesikia ndugu yangu? Ndio hivyo. Kwa hiyo michango imezidi shuleni. Umenisikia? Alafu tunaambiwa elimu bure. Elimu bure hiyo wapi?
Basi basi. Basi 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 basi. Inuka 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 inuka. Basi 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 basi. Basi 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 basi. Basi. Basi basi, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Za mboga mboga kama huyu anaambiwa atoe shilingi 5,000 kwa watoto watano, 150,000 kwa mwezi, hela ambayo akiuza hizi mboga hata kwa miezi 6 anaweza asipate 150,000. Lakini naomba niwaambie, shida ipo kwa madiwani na mbunge wetu, kwa sababu masuala ya elimu ni bure hayajatoka kwenu ninyi, yametoka kwenye kauli na sera za CCM. Na kwa maana nyingine sio kwamba ni uongo. Mnapokwenda mashuleni watoto hawapaswi kutozwa pesa yoyote, mnanielewa? Shida iko kwa madiwani na mbunge ambaye anaacha mambo yanakwenda kama yalivyo kwa sababu ajali. Mama, naomba unisikize nikwambie, mimi pamoja na mheshimiwa diwani, hii michango tunakwenda kusimama kuhakikisha sheria inafuatwa, kwa sababu mmeambiwa elimu ni bure na ubwabwa ni bure, si ndio? Tutasimamia hilo, na ninawaomba ndugu zangu wa amani, mtuombee tuweze kushinda, sawa sawa. Haya mateso hayataendelea kwa sababu inajulikana elimu ni bure, sawa sawa. Kwa hiyo nakupa pole sana, ni muda mfupi. Baada ya hapo nakwambia machozi haya hutayaona tena. Mimi na mheshimiwa diwani tunakwenda kupambana na hiyo michango ambaye mwisho wa siku hiyo michango walimu na madiwani hao na mbunge wanagawana hizo fedha, kwa sababu tulishaambiwa elimu ni bure, sawa sawa. Kwa hiyo jipe moyo. Huu mchicha na mboga mboga wanazouza, hata kama wanatamani sana kuuza mboga, walipaswa kuwa mbali kabisa, sio kutembeza beseni moja la mboga. Walipaswa kuwa sehemu kabisa, wana genge kubwa, wamekopeshwa kila mmoja milioni 2, milioni 1, wanakwenda kufanya biashara ya nini? Ya mboga mboga. Na mkikopeshwa hiyo fedha lazima mtainuka, kwa sababu hamlipi riba. Mimi kama mkazi wa jimbo la Segerea Najua changamoto zote za kata 13, mitaa 61 ya jimbo la Segerea, ukiwepo mtaa wetu huu wa Amani. Nafahamu na ninyi mnafahamu kwamba ipo mikopo ya 10% ambayo haina riba hata kidogo, ambayo ni kwa ajili ya kina mama wote wa Amani, wa mama wote, bila kujali itikadi za vyama vyenu wala itikadi za dini zenu. Wote akina mama, kuna mikopo inayoitwa mikopo isiyokuwa na riba inayotoka halmashauri ambayo imeshushwa kutoka kwa Mheshimiwa Rais. Ameamua kuzishusha kwa sababu ni sehemu ya kodi mnazokatwa kila siku. Vijana wapo mtaani, hawana ajira, hawaajiriki, fursa za mikopo haiwafikii, wakienda hivyo amesema. Sasa wanaonekana wauni. Mimi nitaka nimuulize, mlikuwa na mbunge kwa kipindi cha miaka 10 na mheshimiwa diwani kwa kipindi cha zaidi ya miaka 10. Hawa viongozi wenu hamjawahi kuwafikishia hizi changamoto zenu ambazo leo mnazileta?
Kuhusu changamoto sio mpaka sisi, zinawafikia wenyewe hata kwa mtazamo kama hivyo vilivyokuja umeona. Changamoto zinafikia. Na sisi tunapofikisha taarifa hazitendei yake, yani zinafika hewa tu.
Wanakujaga wanawafikia, mnawaeleza, mfano mbunge
Sisi mkutano kama hivi, mikutano inatokea, tunatoa hoja zetu. Mikutano inatokea kama hivi, tunatoa hoja zetu, tunatoa kero zetu, lakini hakuna kinachofanyika. Sheria mama.
kusaidia huko waelezee.
Mama sikia kwanza mama, kama sisi hapa sisi hatuna chama. Sisi hatuna chama. Hatuna CCM, hatuna Chadema, hatuna nini. Kwa sababu hamna msaada huo. Sisi tunaishi wenyewe tu. Mungu ibariki tunaishi. Ama zangu sijui mboga mboga anaweka hapo mboga kila siku asubuhi jua kali anakaa hawana chochote. Ushaelewa eh? Kwa sababu tu hamna site ndio maana hawafukuzwi. Lakini kwa mazingira ya hivi, mazingira ya hali, mboga zinakaa hivi, sijui nini, vyote hizo tungepata watu wa kutufanyia vitu tungeendelea. Isingetokea mambo ya ajabu ajabu, wala singeonekana watu wauni. Ushaelewa mamangu? Kwa hiyo hatuna chama wala tushabiki CCM. Sisi ndio first time tunakuja hapa kusikiza hii. Tumekutana na mjomba si nani katuelekeza. Ndio mara ya kwanza hii. Ushaelewa bi mkubwa. Kwa hiyo bi mkubwa tumeingia, umesikia? Sisi tumeingia kinoma, yani tumeingia kwenye chama. Yaani kama ndio kuanza ndio tunaanza. Na kama hao watu tunataka wao chama tutawatafuta ndio tunawatafuta. Cha msingi sisi tunataka tu hiyo nguvu yako, moja wako kutufanya sisi tuone kama hii chama maendeleo na tunapambana, yani fresh, maisha mengine yaendelee. Sielewa hivyo tu, hakuna chingine.
Sawa, labda nikuulize tena.
Niulize.
Umeniambia leo ndo kwa mara ya kwanza wewe na vijana wenzako mmeamua kuja kusikiliza sera za Chaumma.
Ndio, ndio mara ya kwanza tunaingia.
Hamjawahi kwa sababu mnaonaga hamuelewi elewi, si ndio?
Hivyo ovyo tu.
Swali ambalo nitaka nilifahamu, mfano aliyekuwa madarakani Bona Karua na diwani wamewahi kuwaita kwenye vikao kama hivi mkakaa?
Hapana.
Hawajawahi kuwaita.
Hawajawahi kutuita, hawajawahi.
Haya, na mnasema hamna chama, hamna nini, na chama chenu kwanza ndio mnataka muwe na sisi hapa Chaumma, ndio manake.
Wanangu mna chama nyie? Hawana chama, hajui kale wapi. Sisi tupo juu.
Kwa hiyo ndio sasa hivi mnakuja kuwa na chama, si ndio?
Ndio hiki hapa hiki.
Umeeleweka vizuri. Na mimi niwaambie kwa niaba ya vijana wenzako, mimi pamoja na mheshimiwa diwani na chama chetu cha Chaumma kwa ujumla, kwanza tunaamini katika nguvu ya kila Mtanzania, kijana uwe nacho usiwe nacho, sisi tuko kwa ajili ya kuwatumikia na kuondoa changamoto zenu.
Sasa.
Sawa sawa. Kwa lugha nyingine, kwa kuwa mmesema ndo mara ya kwanza mmeshawishika, sera zetu zimewashawishi mje kusikiliza, na waombeni kwanza msirudi nyuma. Na hiyo swala la ajira, unaweza ukawa una ajira kwa sababu hujasoma, ina maana huwezi kuajirika kwenye ajira za kiserikali na kwenye taasisi zinazohitaji wasomi. Lakini zipo ajira ambazo hazihitaji nini? Hazihitaji elimu. Mfano nimesema kuna mikopo ya 10% iliyoshushwa kwenye halmashauri kwa ajili ya wewe na vijana wenzako wale mkopeshwe bodaboda. Hiyo haijalishi unajua kusoma hujui kusoma, umeenda shule hujaenda shule, una uwezo wa kuendesha bodaboda, si ndio? Hiyo fursa ya mikopo ya bodaboda na bajaji kwa vijana ambao hamna ajira, mimi na mheshimiwa diwani na chama kwa ujumla, tutakapoingia madarakani baada ya ninyi kutupigania tukashinda, tutahakikisha mnapata mikopo ya 10% muweze kujikwamua kiuchumi wewe na vijana wenzako. Lakini pili, huyu diwani unayemwona hapa Kwenye kata akishinda, yeye ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama, si ndio? Fursa zote za kwenye kata zinaanzia kwa nani? Kwa diwani. Mimi kama mbunge wenu mkinichagua, nitahakikisha fursa zote za kwenye hii kata mheshimiwa diwani anaanza na vijana ninyi ambao mmesema hamna ajira, mnalandalanda mitaani hadi mnaonekana kana kwamba ni wauni, wakati ninyi sio wauni, ila maisha yamewafanya mmekuwa kama mlivyo, si ndio? Sasa ndio maana tunasema vyama pembeni, mabadiliko na maendeleo kwanza. Sawa sawa. Sisi tuko hapa sio kwa ajili ya wanachauma peke yake au wana CCM peke yao. Tupo kwa ajili ya watu wote, wananchi wa mtaa wa Amani na jimbo la Segerea kiujumla, na tunakwenda kuwapigania kuhakikisha kila kijana, kila mwanamke na wote mnaoishi mtaa wa Amani mnajikwamua kiuchumi, kwa sababu fursa zipo na zinatokana na kodi zenu ninyi wenyewe.